Unajua mchezo wakati mnacheza mechi kama hii, mnatoka kipindi mrefu hamkucheza, unasikia tunakuwa na ile wasiwasi, hatujue tunafikia wapi, timu iko wapi, kufatana na afya ya timu ya wachezaji, kucheza dakika 90, hatujue uko wapi, okay? Na kufatana na mechi ya kirafiki gisi hatukupata mechi nyingi, wasiwasi ilikuwa ni cha kwanza, tutakuwa wapi, okay? Me ila naona kama namna tunacheza kufuatana na kipindi ya kwanza, mkiona kipindi ya kwanza wanapata fasi moja tu wanafunga, na sisi tuko nafasi ine kipindi cha kwanza, ine ya wazi kabisa. Nadhani kama na mechi kama hii yenyewe fitness haiyakuwa 100%, mungali natafuta kuwa na kupandisha uwezo wa fitness. Nadhani mamechi kama hivi inafaa kumaliza wakati mnapata fasi, na kipindi ya kwanza nadhani ndio tulipashwa kumaliza hii mechi, kumaliza mechi. Bahati mbaya hatukuingiza magoli mafasi tuliyopata. Na hapa sasa mwisho wa mechi tulijua kama tutakuwa na shida kufatana na gisi ya tukucheza mamechi mingi ya ligi kuu, ya tempo ya ligi kuu, mechi ya kirafiki unaona. Ndio maana kipindi ya pili tunaona kama wachezaji wanashuka kidogo, inakuwa na uwanja una auruhusu tena zaidi, uzito wa uwanja unaongeza uzito wa miguu, inakuwa shida. Na kipindi ya pili na wao wakapata fasi mbili yenyewe walipasha kumalizia. Kwangu mie naona kama ni hatuyakuwa na 100% ya kucheza na ritme moja bila kushuka injo na pasha kuendelea kufanyia sia kazi. Tuna mechi tarehe 20 na tarehe 18, okay, na leo tarehe 11, siku 7 itasaidia kwa gisi asie kupandisha tena nani yetu. Meila ni mechi yenyewe naona kama bo moja moja kufatana na mafasi tunapata moja moja, sio nani, sio siwezi sema kama sio mbaya. Kwangu mimi naona kufuatana na nafasi tulipata kabla ya kupata hii fasi mbili wanapata kipindi ya pili. Nadhani kama ni mechi yenyewe tungepashwa kuwina. Ila si wa Faransa tunasema kama ukuwina usifungwe. Unasikia? Na gisi tunatoka na pointi moja, nadhani kama sio mbaya kufuatana na morale wa nane wachezaji.
Mwalimu Idi Shadogo Namungo mmemwongeza Mohamed Kagere na leo tumemwona yuko jukwaani.
Ndio.
Shida nini ameshindwa kuitumikia klabu yake mpya?
Bo, shida sio nani kusema angekuwa benchi, tulisafiri naye sababu Kagere alirudi Jumatatu ya wiki na inayopita. Donc iko na siku ngapi? Siku 6 leo 7. Okay, na kuna wachezaji wenyewe walitrain tokea tarehe 10. Okay? Basi unajua mpira sio sababu unaitwa Kagere, unaweza kutrain wiki mbili, wiki moja kwa siku 4 ya kutrain ukiwa upate fasi. Mchezaji mwenyewe alianza nani kutrain tokea tarehe 10 akae nje akae bench. Nafaa kufuata logic, unasikia? Na wakati alikuwa tarehe 3 alifiwa, akafiwa dada yake. Okay? Na akarudi tena. Akarudia nyumbani, akarudia Kigali, na kuisha akafaa siku 3 hivi akarudia tena. Unaona? Kwa hesabu ya kutrain Kagera na train karibu siku 3 tu. Siku 3. Na siku 3 hawezi mutia bench.
Mwalimu Hassan Kabunda toka alipotoka KMC akajiunga na Namungo amekuwa ni regular kwenye kikosi, lakini umekuja wewe tumemwona amekaa bench paka kwa dakika zote 90.
Ndio.
Changamoto iko wapi? Au walioanza walikuwa wana kitu bora kuliko yeye Hassan Kabunda?
Bo no, unajua nani, ni vizuri gisi unasema kuwa na wachezaji wenyewe uko na uwezo benchi, na ule mwenyewe anaanza anaweza akafaa vizuri, Kabunda kaingia anafaa vizuri pia, okay? Me ila kufatana na nani na mazoezi tunafanya vile vile, tunaangalia kile ule nani mwenye anaweza mechi kama hii kuanza na nani anaweza kuwa benchi.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Haya, asante sana.